Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa.
Tunaomba. Baba mwema uishi mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa asubuhi hii nzuri, asubuhi ya leo, asubuhi imekupendeza, umetuleta kwako kwa ajili ya kuja kujifunza maneno yako, kukushukuru, kukusifu na kukuinua, lakini pamoja na hayo kuleta haja za mioyo yetu kwako. Pokea ibada yetu hii, pokea vipindi vyetu hivi kuanzia tunapoanza mpaka tutakapomaliza. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Ninawakaribisha wazee kwa vijana, wakubwa kwa wadogo, katika somo letu hili, somo maalum kabisa ambalo linalenga kutusaidia jambo fulani. Na wakati natafuta kichwa cha somo la leo, nikawa najiuliza nisemeje. Kukawa na vichwa vingi tu vinakuja, kila nikiweka hichi naona kinagoma. Lakini nikasema somo la leo nilipe kichwa kinasema wakati mgumu. Nimesemaje? Twende pamoja. Wakati mgumu. Wakati mgumu. Kwa hiyo wewe unayeandika andika, maana hatuhubiri, tunafundisha. Na kwa njia hiyo kama kuna mahali ambako unatamani upate mafungu utayapata, na maelezo pia yatatolewa, na tutatumia vitabu viwili. Tutatumia Qur'ani, tutatumia na Biblia takatifu inayoaminiwa na umma wa Kikristo. Haleluya. Wakati mgumu. Wakati mgumu. Unajua kama kuna kipindi ambacho mwanadamu anavunjika moyo, mwanadamu anakata tamaa, mwanadamu anafika hatua anapoteza matumaini, ni wakati anapopitia kipindi kigumu maishani. Unapopitia kipindi kigumu maishani, wakati mwingine hata akili ya kawaida haifanyi kazi. Hii akili tunayoiona ya kwamba unazo akili, kuna wakati inafika hatua akili hiyo haifanyi kazi. Unajua, mimi nayezungumza na wewe ninaelewa wakati mgumu maana yake nini, na najua nazungumza na watu wanaoelewa wakati mgumu maana yake nini. Sio rahisi kumshauri mtu anayepitia wakati mgumu ikiwa wewe huna uzoefu wa kupitia katika wakati mgumu na ukatatua hilo tatizo au ukavuka hicho, Waswahili wanasema ukaruka hicho kihunzi. Huwezi ukamshauri mtu kama huna huo uzoefu. Kwa mfano, mtu anakuambia labda, unajua mikopo haifai, mikopo inaumiza, mikopo inatesa. Kwa wewe usiyeelewa unaweza usimuelewe, lakini kwa yule anayejua kwamba kuna saa simu inapigwa mtu akitaka rejesho, tunaelewana hapo? Wakati ambapo akili inasizi kwamba hela sina, na sasa simu inapigwa kwamba inatakiwa nini? Simseme, inatakiwa rejesho. Kwa hiyo wakati huo moyo unadunda, nafanya nini? Najibu nini? Hivi huyo mtu akili inafanya kazi wakati huo? Akili haifanyi kazi, akili imesizi, haifanyi kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu anawaza najibu nini? Hela hana. Na wale watu wanataka hela. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana huenda mzee Mapigano amebadilisha namba ya simu ananipigia, lakini kwa sababu naiona namba mpya napata mashaka. Kabla ya kuipokea naanza kujiuliza ni wale wale au sio? Haleluya. Naanza kupata mashaka. Naanza kujisikia vibaya. Moyo unaanza kukosa amani. Moyo unaanza kudunda. Hivi mnanielewa? Huyo mtu akimaliza marejesho yake vizuri, hana uzoefu wa hiyo kitu. Hivi akikaa chini na kusimulia, si kwa sababu anaelewa.
Mgumu. Kuna wakati ambapo kulikuwa kuna mtu unamtegemea, aidha ni mume wako, aidha ni mke wako, aidha ni mtoto wako, aidha ni mjomba wako, unamtegemea sana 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 katika mambo ya kimwili, kwa maana anaweza akakusaidia ukiwa na tatizo. Ulikuwa unamtegemea sana. Saa ngumu ni pale huyo mtu anapoondoka. Saa ngumu huyo mtu anapoondoka. Watu wanapoimba tarumbeta ya mwana itakapoli, nataka nikwambie wewe, huo wimbo huwezi kuuelewa. Huwezi kuuelewa kwamba hawa watu wanaimba wanachokijua kweli, kwa sababu wewe wakati ule unawaza kwamba kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinapaswa kwenda vimekoma sasa. Huenda alikuwa ndo anayekufadhili shuleni, kwamba kwa namna hiyo hata shule, ndoto za shule zinafanya nini? Zinakatika. Huenda ndiye ambaye alikuwa anakusaidia katika mambo yako. Unaanza kuwaza kwamba imefika hatua hata yale mambo yangu ambayo nilitegemea yafanyike hayatafanyika. Ameondoka. Huenda ni mtoto wako, huenda ni mume, huenda ni mke, anaweza kuwa ni mjomba au yeyote ambaye ulikuwa umeweka tumaini lake kwa tumaini lako ulikuwa umeweka kwake. Ni wakati mgumu. Unamkuta baba mtu mzima, machozi yanamtoka. Japokuwa tumeambiwa kwamba wanaume hawapaswi kulia, si ni kweli mzee Samuel Jackson? Kuna wakati wanalia, na hata mimi nimelia sana. Kuna wakati unalia kwa sababu ni wakati mgumu, unakuwa na uchungu mzito, unakuwa na uchungu mkubwa, unawaza sasa nini kitakachotokea baadaye. Giza. Wakati mgumu pale ambapo huenda ulikuwa unataka kuolewa au kuoa. Ulikuwa mmepanga vizuri mipango yenu na huyo mchumba wako, lakini inafika hatua dakika za mwisho anakuambia kwa kweli mimi na wewe simsemee, mimi na wewe basi. Na sasa kwa sababu kashakwambia mimi na wewe basi, moyo wako unaanza kuuma, moyo wako unaanza kuteseka na kukupoteza matumaini. Ndipo unawaza ni bora kufa kuliko kufanya nini? Kuliko kuishi. Sisi tumeshuhudia haya mambo. Mtu anaamua kununua sumu, anakufa. Mtu anaamua kwenda kujitundika, anakufa. Wakati mgumu. Wakati mgumu. Wapendwa, tunapokuwa katika nyakati ngumu, ndicho kipindi ambacho kiukweli kabisa kwa mawazo yetu ya kawaida, kwa akili zetu za kawaida, ni kipindi ambacho kinahitaji nguvu nyingine kutoka nje, kinahitaji nguvu nyingine isiyokuwa ya kawaida, kinahitaji nguvu nyingine ambayo yenye uzoefu na hilo inayoweza kutusaidia kutupatia angalau kaahueni, kutupatia angalau matumaini ili tuweze kusonga mbele. Vinginevyo hatuwezi kusonga mbele. Wakati mgumu ambapo hata ugonjwa wako ulio nao umetangaziwa ya kwamba hautapona, ni wakati mgumu sana, maana unaishi ukihesabu siku zako, unaishi ukijua kwamba huenda kesho au kesho kutwa ninaondoka. Ni wakati mgumu. Ni wakati mgumu. Ni wakati mgumu sana. Sasa kwa nini tunajifunza wakati huo mgumu? Ni kwa sababu ulimwengu wetu ndipo ulipofikia, na hapa ndipo tulipo. Yaani hakuna wakati mwingine ambapo tunaweza tukazungumza hili jambo kuliko wakati huu, na huu ndio muda wake wa kuzungumza hili jambo. Wakorinto ya kwanza, no, Wakorinto ya pili. Wakorinto ya pili sura ile ya kwanza mstari wa 10, mstari wa kwanza hadi wa 10. Tunakutana na kisa cha Mtume Paulo. Wewe soma tu kwa wakati wako kuanzia lile fungu la kwanza mpaka la 10. Mimi nitasoma mafungu mawili kuanzia la 8, la 9. Wakorinto ya pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Mimi nitaanza fungu lile la 8 hadi la 10. Tunapata uzoefu wa Mtume Paulo. Uzoefu wa Mtume Paulo katika wakati mgumu, katika wakati ambapo hata yeye kama mwanadamu kuna jambo lilimfika.
Kuna jambo lilimkuta. Paulo anasema nini? Mimi ninakwenda kusoma kuanzia fungu lile la 8 mpaka la 10, lakini nimekuomba wewe anzia mstari ule wa kwanza hadi wa 10 ili upate mtiririko mzima. Neno la Bwana linasema hivi. Wakorintho ya pili sura ile ya kwanza mstari wa 8 ndio nakwenda kusoma, lakini utaanzia wa kwanza mpaka wa 10. Maana ndugu zangu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno nguvu zetu, hata kukata tamaa ya kuishi. Hata kukata tamaa ya kuishi. Kuna wakati ambapo kama nilivyosema, mwanadamu unapopitia wakati mgumu unakata tamaa, unasema hata maisha hayana maana, na ndipo unasema potelea mbali, nikiweza kufa na nife, nitakwenda mahali pasipojulikana, nitaenda mbali na watu wangu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya wakati mgumu unaopitia. Paulo naye anasema, wapenzi, sitaki msijue juu ya yale yaliyotupata tulipokuwa Asia, tulipopitia wakati mgumu. Kuna wakati tulipita wakati mgumu. Mimi Paulo anayezungumza pamoja nanyi nilikata tamaa mpaka ikafika hatua nikasema hata maisha hayana maana. Yaani nilikata tamaa ya kuishi. Maana sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Kwa hivyo wakati huu ambako unakata tamaa, kiukweli tumaini linatoweka. Kama nilivyosema, kama uliweka tumaini katika biashara yako, biashara inapopotea, fremu imeungua, duka lako limeungua, mtaji umepotea, kiukweli ni wakati mgumu sana. Na ndipo ambapo katika wakati huo unapaswa kujenga tumaini. Biblia inasema hata tulipokuwa tumekata tamaa kiasi ambacho imefika hatua cha kuelekea kufa, sisi, Paulo anasema ndipo tulipomtumainia Mungu. Haleluya! Kuna saa ambayo Mungu anataka umtumainie yeye peke yake. Haleluya! Hamjanielewa? Yaani kuna saa ambapo Mungu anasema wewe usimtumainie mume wako, usimtumainie mke wako, usimtumainie mjomba, usimtumainie shangazi, usitumaini biashara, usitumaini mtoto, usitumaini ajira ulionayo, unapaswa kunitumaini mimi peke yake. Haleluya. Kwa hiyo wakati mgumu unapopitia ni saa inayonifundisha na inayokufundisha ya kwamba ulimwenguni hapa tunapopita hakuna tumaini. Tumaini letu tunapaswa kuwekeza wapi? Kwa Mungu peke yake. Usiwekeze kwa vitu vinavyoonekana. Tumaini lako wekeza kwa Mungu. Paulo anatuelekeza hata yeye alipopitia wakati mgumu, tumaini lake aliwekeza kwa Mungu. Fungu la 10. Kwa nini aliwekeza kwa Mungu aliyetuokoa sisi? Ni wakati gani huo? Watu wataalamu wa Kiswahili, aliyetuokoa ni wakati gani? Wakati uliopita. Paulo anashuhudia. Lakini pia anasema aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna hii, tena atatuokoa wakati gani? Wakati ujao atatuokoa. Tena atatuokoa, ambaye tumemtumainia kwamba atazidi kutuokoa. Wanasema ni wakati uliopo unaoendelea, ya kwamba kuna wakati uliopita alituokoa, sasa anatuokoa na anaendelea kutuokoa, lakini hata koma tu hapo, na ataendelea na kuendelea kuniokoa na kukuokoa. Haleluya. Je, hiyo ni habari ndogo? Ni habari kubwa sana, kwamba unaye Mungu aliyekuokoa. Alikuokoa wapi? Piga picha. Amekutoa wapi? Waimbaji fulani wakaimba tumetoka mbali, wakaimba namna ambavyo Mungu alikowatoa, na ni ukweli usiopingika hapa tulipo. Kila mtu akitafakari, kuna wakati ambapo alikuwa kwenye kona fulani, kama sio Mungu leo huenda usingekuwepo. Si ni kweli? Ninazungumza na watu ambao wana uzoefu na wakati mgumu. Kwa wale wengine ambao hamna uzoefu na wakati mgumu, mnaweza msielewe hili somo. Subirini wakati mwingine huenda atakuja somo jingine. Lakini kwa wale ambao wamepitia wakati mgumu wanaelewa anachokisema, kwamba kuna saa walikata tamaa, kuna saa waliumizwa, kuna saa machozi yaliwatoka, kuna saa tumaini lilipotea, kuna saa waliwaza hata kuondoa uhai wao. Leo Tunaambiwa tunapaswa kuwekeza tumaini kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo tutiane moyo. Kama ulikata tamaa, kama nilikata tamaa, ni kwa sababu ya dunia hii tunayoishi, ni kwa sababu ya ulimwengu huu tuliomo. Lakini habari njema ni kwamba hatupaswi kukata tamaa. Tuwekeze tumaini letu kwa nani? Kwa Mungu. Simtumaini mjomba, anaweza kuwa ndio ana fedha. Usimtumaini, kuna saa ataondoka. Usimtumaini yeyote, we tumaini lako wekeza kwa Mungu. Katika kitabu kile cha Isaya sura kabla ya Isaya, hebu tuanze Isaya, tutarudi Yohana. Isaya 50, Isaya 50 na mstari ule wa 7. Isaya sura ile ya 50 na mstari wa 7. Isaya sura ile ya 50 na mstari ule wa 7. Maana kwa Mungu atanisaidia. Haleluya. Wapenzi, mmefika hapo? Hebu waliofika punga mkono. Kwenda nasoma, kwenda watu bado wanaendelea kutafuta. Isaya katika Biblia hii ndogo, ukurasa 778. Isaya sura ya 51 mstari ule wa 7 anasema kwa maana Bwana Mungu atanisaidia. Bado watu hawajafika. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona nini? Wamesema wachache. Sitaona nini? Sitaona nini kanisa? Kwa sababu nimeukaza uso wangu kwa Bwana, sitaona haya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo huenda ulivipitia, nimevipitia, ambavyo kwa namna moja ama nyingine, kama Mungu asingaliingilia kati, huenda vingekupelekea katika hatua mbaya sana. Habari njema ni hii ya kwamba Bwana anatangaza waziwazi ya kwamba tutakapokuwa tumekaza uso wetu kwake, haijalishi biashara imeporomoka, haijalishi jamii imekutenga, haijalishi familia haikusaidii, haijalishi hata waumini wenzako inawezekana wakawa hawakuoni katika namna fulani, wewe kaza uso wako kwa nani? Kwa Bwana. Kwa namna unavyokaza uso wako kwa Bwana, lipo tumaini, hautaaibika. Haleluya.
Amina.
Hautaaibika. Hawezi kukuaibisha. Hawezi kukuaibisha. Una jambo gani ambalo kwalo ukiliangalia unaona kwa kweli hili Bwana asipoingilia kati ninaenda kuaibika? Inawezekana huenda ni madeni, inawezekana huenda ni changamoto fulani fulani. Unawaza kwamba mbona ninaona kwamba ninaenda kuaibika, mbona ninaona kwamba ninaenda kudhalilika, mbona naona kwamba ninaenda kupotea, mbona naona kwamba ninaenda kuangamia. Kaza uso wako kwa Bwana. Asubuhi ya leo ninakutia moyo, kaza uso wako kwa nani? Kwa Bwana. Kaza kama gumegume, yaani usiende kulia wala kushoto. Kaza uso wako kwa Bwana. Na unapokaza uso wako kwa Bwana, Bwana wa mbinguni hawezi kukuaibisha. Haleluya.
Amina.
Hawezi kukuaibisha. Kaza uso wako kwake. Yohana 16:33. Injili ya Yohana 16:33. 16, Injili ya Yohana 33. Neno la Bwana linasema hivi. Haya ni maneno ya Yesu. Biblia kama hii nilionayo ndogo katika Agano Jipya ni ukurasa wa 112. Injili ya Yohana 16:33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anazungumza ya kwamba hayo nimewaambieni ili kusudi mpate kuelewa ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi Yesu nimeushinda nini? Ole kwa wale wanaosubiri washiriki wenzao wawape moyo. Ole ni kwa wale wanaosubiri viongozi wa kanisa wawape moyo. Ole ni kwa wale Wanaosubiri wachungaji wawape moyo.
Hii ndo
Kwani fungu linasemaje? Fungu linasema kwamba wachungaji watawapa moyo?
zoom ni
Fungu linasema mkeo atakupa moyo? Fungu linasema mmeo atakupa moyo? Fungu linasema mtoto wako atakupa moyo? Jipe moyo mwenyewe. Mwenyewe jipe moyo. Haleluya. Usisubiri. Unajua nilipokuwa naumwa hata hawakuja kuniona. Punga mkono kama unaelewa. Hata hawakuja kuniona. Nimeugua mpaka nimepona. Nilipokuwa na changamoto yangu sikumuona. Hata ndugu yangu hakuja kuniona. Nimepambana mwenyewe mpaka nimeshinda. Alafu leo ndo naona wanakuja. Si kibinadamu tunawazaga hivyo? Ni ukweli, hata msiposema naona kuna wachache wanatikisa kichwa. Ndio ukweli huo kwamba kibinadamu ndivyo tunavyowazaga hivyo, kwamba nimepata shida hajaja kwenye shida yangu. Nimepata tatizo hakuja kwenye tatizo langu. Ulitamani umuone ili akupe moyo. Kwamba rafiki yangu yule hawezi kukosa kwenye hili, halafu hajaja. Yule shosti unayemtegemea, mnayeshirikishana kwenye ubuyu, haleluya, hajaja kwenye tatizo lako. Pamoja na ubuyu wote ambao mlikuwa mmepeana, lakini kwenye tatizo lako hakuja.
chana damu haumi.
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
Mimi kanavuga yote.
Wewe jipe moyo mwenyewe. Jipe moyo mwenyewe kwamba ninatambua ya kwamba ni kweli ninapitia jambo gumu. Ninatambua ya kwamba ni kweli kuna shida iko mbele yangu, na Bwana ameniambia nikaze uso wangu kwake. Haijalishi watakuja, haijalishi hawatakuja, wewe songa mbele, jipe moyo mwenyewe. Usisubiri mtu fulani akupe moyo. Usisubiri mtu fulani akwambie bwana kazana. Anza mwenyewe. Haleluya. Maana hata hivyo ukombozi ni wako mwenyewe. Hata hivyo wokovu ni wako mwenyewe. Kwa hivyo pambana na ukazane mwenyewe. Haimaanishi tusitiane moyo. Haimaanishi tusitembeleane. Haimaanishi tusiombeane. Lakini ninazungumza katika ulimwengu ambao shetani ameharibu mambo. Ninazungumza katika ulimwengu ambao shetani amevuruga utaratibu. Ninazungumza katika ulimwengu ambao ndugu kwa ndugu hawasalimiani. Ninazungumza katika ulimwengu ambao jamii wanapitana kama magari. Tena magari yana afadhali, madereva ni wastaarabu, wanapigiana honi, wanapigiana honi kwamba bwana uko vipi, anasema salama, wanapigiana honi. Lakini watu wamezidi habari ya kwamba hata magari yana afadhali, wanapitana, wanaishi katika familia moja, hawasalimiani, wanaishi katika jamii moja. Ndivyo ambavyo maisha yametupelekea. Kwa nini? Tupo katika ulimwengu ambao umefikia hatua hiyo, hatua ambayo kama mnakutana wote kama kikoo kwenye ukoo, mnakutana kwa sababu aidha kuna nini?
Anazunguka huyo ili isichoke. Anafanya hivi
Kuna msiba, ndio mnakutana. Mkitoka hapo, kila mtu ana hamsini zake, kila mmoja na maisha yake, kila mmoja na ustaarabu wake. Na ndio maana Biblia ikatuambia kwamba ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo.
wanamwacha.
Jipe moyo mpendwa. Jipe moyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jipe moyo mpendwa. Usivunjike moyo, jipe moyo mwenyewe. Usisubiri mtu akupe moyo. Hata kama hakuja, jipe moyo mwenyewe. Na Mungu wa mbinguni anaahidi, anasema ya kwamba hata kuaibisha, kama tulivyosoma Isaya sura ya 50 mstari ule tulisoma Isaya sura ya 50 mstari wa 7. Katika napoelekea elekea mwisho, Qur'ani sura ile ya pili aya ile ya 22. Qur'ani sura ile ya pili aya ya 22. Qur'ani sura ya pili Sura Al-Baqara 2, nitasoma, nitaanza aya ile ya 22. Aya ile ya 22. Nasoma kwa tafsiri hii nilionayo, inasema: Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni hii ardhi kuwa kama tandiko, Na mbingu kama paa. Ili uelewe vizuri ninachosema, angalia hapa. Basi kuna ardhi, angalia juu. Ndicho Qur'ani inachosema kwamba Mwenyezi Mungu amefanya hii ardhi kama tandiko, lakini mbingu ametengeneza kama paa hili tunaloliona. Sasa anasema nini? Anasema na akateremsha maji kutoka mbinguni, ndio mnaitaga mvua, na kwayo akatoa matunda yawe riziki zenu. Basi msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika, hali ninyi mnajua. Msimfanyie Mungu washirika, hali ninyi mnajua.
Nini kinainuka hivi?
Wakati ulipopata shida yako ulijaribiwa, huenda ukasema kwa kweli
Nini kinainuka?
Mungu anasema jisaidie na mimi nitafanya. Aha. Hivi anaelewa tu mwinjilisti peke yake? Kwani mkijibu mtafuta ushirika? Eh? Mzee wa kanisa yuko kashaondoka. Bahati nzuri na karani hayupo. Sasa jibuni kwa uhuru. Karani wa kanisa hayupo na mzee wa kanisa hayupo. Kwamba Biblia inasema Bwana nisaidie na mimi nitafanya nini?
Sasa hivi.
Hivi limeandikwa wapi hilo fungu? Ulishawahi kusoma kwenye Biblia? Mungu ni mmoja. Qur'ani inasema Mungu hahitaji tumfanyie washirika. Wakati fulani unajaribiwa, unasema kwa sababu ya hili jambo lililotokea, kwa sababu ya hili tukio lililonipata, na kwa kweli si kawaida. Hapa kuna mkono wa mtu. Kumbe kuna mingine huwa ni mikono ya watu gani? Halo? Mingine huwa ni mikono ya watu gani? Kwamba hapa si bure. Hapa kuna mkono wa nani?
Huwa mtu.
Jamani, mlio kwenye hema tuko pamoja. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Qur'ani inasema Mungu hahitaji kufanyiwa nani? Mshirika. Abaki yeye kama yeye. Yeye kama yeye, yani weka tumaini lake yeye peke yake. Usitafute washirikina, usitafute waganga, usitafute wachawi kwa ajili ya changamoto yako. Mwenye ufumbuzi wa changamoto yangu na changamoto yako kwa mujibu wa Biblia na Qur'ani ni nani? Ni Mungu peke yake. Huyo ndio mwenye ufumbuzi wa tatizo langu na mwenye ufumbuzi wa changamoto yangu. Hahitaji tuchanganye. Kwenye biashara yako labda uweke kitu fulani ndio mambo yaende. Katika biashara yako mtangulize Bwana. Sio kwamba nifanye jambo fulani ndipo masomo yangu yaende. Mtangulize Bwana katika masomo yake na yeye atakufanikisha. Mtangulize Bwana katika familia yako, mipango yako, kazi yako, biashara yako, kila kitu ukimtanguliza Bwana, Bwana atakufanikisha. Mungu hahitaji tumtafutie msaada wa vitu fulani fulani, ya kwamba yeye labda hajitoshelezi. Labda nitoe mfano huu. Nitoe mfano huu ili tuelewane vizuri. Priska yuko hapa? Njoo. Napenda kutoa mfano rahisi ili tuelewane vizuri.
Amina.
Huyu si mwanangu eh?
Eh.
Kwa nini unahisi hivi? Ha?
Hatuhisi.
Mama?
Ila ni mwanao, hatuhisi.
Tunafanana nini tena? Sura. Mpaka nini? Wengine wakasema mpaka pua. Sasa hivi huyu anifanyie nini mimi ili mimi nimtunze?
Akuheshimu.
Huyu anifanyie nini ili mimi nimtunze?
Akuheshimu na kukutii.
Nimpe chakula, nimpatie mavazi, nimfanyie nini, anifanyie nini mimi baba yake ili mimi nimtunze?
Ni kukutii. Akutii.
Anitii. Jamani, naomba mjibu tu vizuri kwa uhuru wenu. Jibuni tu.
Akuheshimu.
Anifanyie nini huyu?
Akutii.
Aniheshimu eh? Ehe. Ehe.
Hana cha kufanya isipokuwa, lakini anahitaji kukuheshimu. Hata kama asipokuheshimu unamtunza.
Wapenzi, huyu asiponiheshimu na asiponitii nikaacha kumhudumia, nani atakayeonekana juu pamekaa vibaya?
Dishi limeyumba.
Eh?
Ilikuwa dishi limeyumba.
Dishi?
Limeyumba.
Kama mzee dishi Yohani? Wapenzi, ndivyo Mungu wetu alivyo. Sisi ni watoto wake. Sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi tumeumbwa na yeye. Uhai wangu mimi una thamani mbele zake. Usijaribiwe kuutoa uhai wako kwa jambo lolote lile.
Amina.
Umeumbwa kwa namna mbili. Nusu ya kwanza ni udongo, nusu ya pili ni pumzi ya Mungu. Hauna mamlaka kwenye mwili wako. Mwenye mamlaka ya kuutoa uhai ni nani? Ni Mungu. Hata kama utapitia magumu kiasi gani, tumaini lako kaza kwa Mungu, na usikubali kujaribiwa kujidhuru. Usikubali kujaribiwa kuathiri mwili wako, maana hata hivyo sio wa kwako. Kwa nini nimeutoa mfano huu? Mungu hahitaji sisi tuwe na mambo mengi ndipo aweze kufanya kitu fulani. Wapendwa, unapokwenda kwenye maombi, sio kwamba wewe umefanya mangapi kwa Mungu ndiyo ya kupelekea credit ya Mungu kukujibu maombi yako. Hapana. Bali nenda kwenye maombi ukitambua unapendwa kiasi gani na Mungu, ndipo unakwenda kupata majibu ya maombi yako. Ngoja niiweke hivi vizuri. Ukitambua ya kwamba Mungu anakupenda, ukitambua ya kwamba Mungu anakujali, ukitambua ya kwamba Mungu anakuthamini, hiyo inakupa ujasiri. Unapopiga magoti, unapiga magoti kwa ujasiri. Unapoomba, unaomba kwa ujasiri, maana unatambua ninapendwa. Haleluya. Na kwa sababu unapendwa, unaeleza shida zako kwa uwazi, unaeleza changamoto zako kwa uwazi, maana unaye Baba anayekupenda, unaye Baba anayekujali, na yeye anafanya kwa kiwango hicho, kiwango hicho ulichomtumaini. Shida ni kwamba ninapokwenda kwenye maombi au tunapokwenda kwenye maombi, na ndipo shetani anapokuletea kumbukumbu ya mafaili yako ya kwamba wewe hata hili unaoomba haliwezi kujibiwa, hata hii shida yako uliyo nayo haiwezi kukuachia, hata hii tatizo ulilonalo litaendelea kukuandama. Nataka nikwambie, shetani anakuambia hivyo, litakuangamiza, na kama usipofanya jambo lingine, hii shida ulionayo itakupelekea pabaya. Shetani anakupa hofu, hofu, hofu. Unapoingia kwenye maombi, ushakata tamaa, ushanyong'onyea, unafika ukiwa umepoteza matumaini, unasema Baba, naomba unisaidie. Na huku kwenye mawazo yako ukikumbuka kwamba sijui atanisikia, maana hata jana tu ilikuwa. Halo? Mko tuko pamoja na mimi? Hivi mnanielewa eh? Unaomba sasa wakati huo, Bwana Mungu ninaomba unisaidie. Nina hili na hili. Shetani anakuambia, unakumbuka hata jana ilitokea hivi? Unakumbuka hata mwezi uliopita? Unakumbuka kwamba kuna jambo lilitokea kitu fulani? Hivi wewe na wewe ndio umekazana, Baba. Ninaomba Baba. Alafu mwisho wa siku ukisema katika jina la Yesu amina. Badala ule mzigo utue, ufanye mzigo unaongezeka. Umeongezeka mzigo wa hatia na umeongezeka mzigo wa changamoto. Unakuwa na vitu vingapi? Utakufa. Bwana asifiwe. Unakufa. Maana umetoka magotini, badala ya kutoka ukiwa na tumaini, umeondoka ukiwa na hatia. Umeondoka ukiwa, badala ya kuondoka ukiwa na faraja, umeondoka ukiwa na msongo. Alafu na wakati umekwenda kwa Baba wa mbinguni. Tutiane moyo. Mungu anataka tutambue tunapendwa kiasi gani na yeye. Anaponipatia nafasi mpaka leo niko hai, anataka tu nitambue nini ambacho Mungu ananifunulia. Yaani nitambue kwamba ninapendwa kiasi gani na mbingu. Katika ugonjwa ule ambao wenzangu walikufa, mimi sijafa. Mungu anatambua, anataka nitambue namna gani ananipenda. Katika changamoto zile ambazo ziliwapata wenzangu, wakafika mahali wakapoteza matumaini na mielekeo, na wakaenda katika sehemu ambayo kimsingi ni sehemu tofauti na sehemu mbaya, lakini Mungu mimi akaruhusu niwe katika sehemu nzuri, sehemu salama, na tena leo nipo kanisani. Mungu anatamani nitambue namna anavyonipenda.
Shetani anatuelekeza tutambue chuki, kwamba Mungu anatuchukia, kwamba Mungu hatujali, Mungu hatuthamini. Leo nakutangazia, Mungu wa mbinguni anakujali.
Amina.
Mungu wa mbinguni anakuthamini. Mungu wa mbinguni anakupenda. Nenda kwa Mungu wako ukiwa na ujasiri. Nenda kwa Mungu wako ukiwa unajua ya kwamba ninaenda kwa mtu anayenipenda. Haleluya. Na unapozungumza na anayekupenda, utaeleza hata shida iliyo ndani ya moyo wako, yale yanayokuletea machozi na majonzi, utamwambia wazi wazi, maana unajua ni kiasi gani anakupenda. Na unapotoka kwenye magoti, unapotoka kwenye maombi yako, utashukuru kwamba ninashukuru maana umesikia. Haleluya. Utatoka kifua mbele, utatoka ukiwa na tumaini, utatoka ukiwa na amani, maana Mungu amesikia. Qurani 2:186. Ninaelekea mwisho. Naelekea mwisho. Qurani 2 Sura Al-Baqara 2 aya ya 186. Neno la Bwana linasema hivi, huku nako pia anasema, na waja wangu watakapokuuliza habari zangu, waja wangu watakapokuuliza habari zangu, waambie mimi, yani Mungu, nipo karibu. Hivi mmenielewa eh? Waja maana yake viumbe, watakapokuuliza habari zangu, wajibu kwamba mimi nipo wapi? Mbali. Mimi niko wapi? Nipo karibu. Na anaendelea kusema, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Sio tu kwamba nipo karibu, badala yake naitikia maombi ya muombaji anaponiomba, ninaitikia. Haleluya. Qur'ani 2:186 anazungumza hivyo. Mungu anaitikia maombi, anasema hivi, basi waniitikie mimi na waniamini mimi ili wapate kuongoka. Haleluya. Bwana anasikia maombi. Vitabu viwili vimethibitisha asubuhi ya leo. Qur'ani tukufu na Biblia takatifu vimeeleza ya kwamba Mungu anasikia maombi, ya kwamba Mungu yupo karibu na waja wake. Shida niliyo nayo, shida ulio nayo isikufanye wewe ukatambua ya kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Hapana, Mungu yupo karibu na wewe. Bwana asifiwe. Tuungiane mikono kama tunaelewana. Haleluya. Bwana yupo karibu na wewe, Bwana yupo karibu na mimi. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Bwana anaitikia maombi ya wamwombao. Kama nilivyosema kwamba unapoenda kwenye kuomba, tambua kwamba wewe Mungu anakujali kiasi gani, anakupenda kiasi gani, anakuthamini kiasi gani. Hiyo tu ikupe ujasiri ya kwamba Bwana anakwenda kuitikia maombi yangu, anakwenda kujibu haja yangu, anakwenda kutatua tatizo langu, anakwenda kuingilia shida yangu, anakwenda kuniokoa na jambo langu. Hilo tu likusaidie na linisaidie. Na hakika sitabaki kama nilivyo na hutabaki kama ulivyo. Maana maneno ya Mungu hayawezi kuongea uongo. Maneno ya Mungu hayawezi kudanganya. Yaani yeye aseme anaitikia, alafu wakati mwingine asiitikie. Hapana. Neno likisema anaitikia, maana yake ni kwamba ataitikia. Haleluya. Ataitikia. Yona 1, Yona 2, Yona 2 aya ile ya kwanza hadi ya pili. Mtu wa Mungu hapa, Nabii Yona alikuwa kwenye changamoto. Kisa hiki mnakijua. Nimechagua mafungu haya mawili, la kwanza na la pili. Ndipo Yona ukurasa wa 957. Yona 2 fungu la kwanza na la pili. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, Nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukanisikia sauti yangu. Wengi inawezekana tunapita wakati ambapo hatuoni nuru, tunapita wakati ambapo giza limetanda, tupo kwenye tumbo la samaki, hatuna matumaini, tunaona maisha yetu yamepotea, tunaona biashara zimezorota, tunaona uchumi umeporomoka, tunaona familia imeisha. Tunapitia wakati mgumu ambapo kama Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki analia, anamwambia Mungu wake, sasa Bwana, ninaomba unisaidie, maana hata jua halioni. Uko kwenye tumbo la samaki, halioni jua, hajui limezama au limechomoza, hajui kinachoendelea. Ninazungumza na mtu asubuhi ya leo ambaye hajui hata akitoka hapa anakwenda kula nini. Ninazungumza na mtu ambaye hajui kwamba hata anapotoka hapa mambo yake anakwenda kuyafanyaje. Huenda ni biashara imeharibika, huenda ni familia maadili yameporomoka, maelewano hakuna. Lakini neno la Bwana linasema alipomlilia Bwana, Bwana akamuitikia. Kwa nini usimlilie Bwana? Katika giza ulionalo, katika changamoto ulionayo, kwa nini usimlilie Bwana? Kwa nini usimlilie Bwana? Mlilie Bwana katika shida yako, mlilie Bwana katika changamoto yako, na yeye atakuokoa. Tumeona kwamba yeye alituokoa, anaendelea kutuokoa na atatuokoa. Huyo tu tunapaswa kuendelea kumlilia. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana ni mwema. Fungu langu la mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 fungu lile la 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 fungu lile la 14, sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu lile la 14. Kwa hii Biblia yangu nilionayo Agano Jipya ni ukurasa wa 252. Neno la Bwana linasema hivi: na huu ndiyo ujasiri tulionao kwake. Ujasiri gani? Ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Haleluya. Huu ndio ujasiri tulionao. Na hii ndiyo tofauti baina ya wacha Mungu, haijalishi ni Wakristo, haijalishi ni wa imani ya Kiislamu. Ujasiri tulionao ya kwamba tunapomuomba Mungu, Qur'ani imetuambia Mungu anasikia haja za watoto wake, Mungu anasikia maombi ya waja wake, Mungu anasikia. Biblia imetuambia tuliposoma Isaya sura ile ya 50 fungu la 7, tunapoukaza uso wetu kwake Bwana hatatuaibisha. Na ndiyo maana tunapata ujasiri. Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao, huu ndio ujasiri. Wewe mtu wa Mungu, nikutie moyo uliyevunjika moyo asubuhi ya leo, uliyepata nafasi ya kusikiliza somo hili, likupe ujasiri, likupe ujasiri na uimara wa kusonga mbele. Anza kuinuka hapo uliko, simama tena, songa mbele, jikumute mavumbi, kuwa na ujasiri, jifunge mguu wako vizuri, kaza kamba za viatu, wasema kaza buti, ya kwamba sasa ujasiri tulionao ni huu, ya kwamba Bwana anasikia maombi. Bwana anasikia maombi. Kuwa na ujasiri. Mpendwa, asubuhi ya leo ni wangapi wanasema Bwana, ni kweli tumegundua, kama nilivyosema, somo langu nilipatia kichwa kinachosema wakati mgumu, kwamba tumegundua tunapitia kwenye wakati mgumu, sawa. Tumegundua ya kwamba kuna wakati tunavunjika moyo, tunakata tamaa, lakini leo umetufundisha ya kwamba tunao ujasiri kwako. Leo umetufundisha ya kwamba kupitia vitabu viwili ya kwamba wewe daima unasikia maombi yetu, na wao wanasema Bwana, na mimi kwa ujasiri huu ninatamani usikie haja niliyo nayo ambayo leo nimeileta kwako. Wangapi wanasema wanaomba Bwana asikie haja za mioyo yao? Wangapi wanaomba Bwana asikie maombi yao, aingilie kati maisha yao? Haleluya! Sasa simsimame, simsimame. Nimuite mzee wa kanisa yuko miongoni mwetu, Aje kutukabidhi mikononi mwa Bwana. Tumejifunza somo linazungumza wakati mgumu. Tumejifunza tunapitia nyakati ngumu, lakini tunalo tumaini ya kwamba tunapokaza uso wetu kwa Bwana tunapata ujasiri, na yeye ameahidi ya kwamba anajibu maombi, anajibu haja za mioyo yetu. Usikate tamaa, usiwe na mashaka. Leo umekuja, tua mzigo wako kwa Bwana. Tembea ukiwa huru ya kwamba Bwana atatenda. Bwana ametenda, alitenda na atatenda tena. Haleluya. Mzee wa kanisa,
Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu milele. Tumesikia sauti yako kupitia mtumishi wako. Baba, tumeamka, tumesimama, tumekuja mbele za Baba wa mbinguni mtukufu, Mungu mwenye enzi, Mfalme Yesu Kristo wa Nazareti, pita hapa umrehemu kila mmoja wetu asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, amina.